Anapata usingizi sana, hasa tu kwenye miradi ambayo ni ya changamoto sana kwenye usimamizi, miradi ya ujenzi, kwa sababu yeye kwa taaluma yake kama engineer wa ujenzi, ni civil engineer. Kwa hiyo alikuwa kwa kweli wa msaada mkubwa sana. Lakini vile vile nikimzungumzia Kahimba, kati ya watu ninaowafahamu ambao wana moyo wa kujitolea na kujitoa ni pamoja na Kahimba, na utajua kwamba ni mtu wa jinsi hiyo sio tu kwa kazi ambazo amefanya chuoni, lakini hata kwenye jamii anakoishi. Mimi nakumbuka alivyokuwa bado anaishi kwenye jamii ya hapa main campus, hata kanisani alikuwa ni kiongozi wa msimamizi wa ujenzi wa kanisa, msimamizi karibu wa kila eneo. Lakini nafahamu hata alivyohama hapa akarudi eneo ambalo amejenga na anaishi eneo la Mizani, walivyomuona tu wakajua hapa tumepata mtu tayari, akawa mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa kanisa kule. Kwa hiyo ni mtu wa kujitoa, lakini kwenye ofisi aliyokuwa anasimamia kwa kweli, kwa kipindi alichokaa, mimi nikiri kwamba alifanya kazi nzuri sana. Ni matumaini yetu kwamba Mama Mzania leo anayoshikilia pale, lakini mchakato wa kutafuta substantive DVC umeanza baada ya baraza juzi kutuundia kamati. Na nipende tu kusema leo mchana baada ya mkutano nilikutana na Chancellor, tulimpelekea barua ya kumuomba kuteua mwenyekiti wa kamati tafitizi au search team ambayo amefanya na tumeshazipelekea zile barua. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba yeyote atakayeteuliwa kwenye ile nafasi, asiporudi kwa Kahimba kwenda kumuuliza alikuwa anafanyaje, basi atakuwa amejikosesha nafasi ya kujijenga. Sasa kwa kutambua hayo yote, sisi kama management tumekuwa na utamaduni, viongozi wote watatu wa ngazi ya juu hapa chuoni, mtu anapostaafu au nafasi yake muda ukafika mwisho, tumekuwa na utamaduni wa kuorganize tukio la wafanyakazi wa chuo kuaga, kumshika mkono, kumshukuru, lakini na kumtakia kila la heri kwenye majukumu mapya. Sasa kwa sababu Profesa Kahimba alikuwa amefanya kazi chini ya mwaka, kwa hiyo tukadhani lakini vizuri tusiseme sasa kwa vile huyu kipindi hakijaisha na nini, tukamwacha tu akaondoka hivi. Kwa ndio tukafanya uamuzi kwamba angalau tufanye hii hafla ndogo, lakini kwa mambo ambayo aliyafanya kwenye hiki chuo, mimi niwe mkweli niseme tukio tuliloliandaa Profesa Kahimba ni dogo. Ni matumaini yangu kwamba tungeweza kuandaa kitu kikubwa zaidi, lakini kutokana na changamoto ya muda, changamoto vile vile ya rasilimali fedha. Unajua siku hizi hakuna kitu ambacho inawafanya watu wakunje nyuso ni kama kumpelekea mtu kadi ya mchango. Makaranga, wewe vipi? Ukipokea kadi ya mchango ni furaha tupu au? Kwa hiyo tulijizuia sana, tukasema tusichangishe wafanyakazi kwa sababu tunafahamu hali kwa kweli ya watu mifukoni si nzuri kiasi hicho. Kwa hiyo ndio kama management tukasema tuandae hafla ndogo, lakini sio ndogo kwa maana ya uzito wa tukio na nia. Inaweza ikawa ndogo kama hivi chumba tulichokaa ni kidogo, hatuko multipurpose ambako mara nyingi huwa tunakaa kwa ajili ya kuagana. Kwa mimi nimuombe Profesa Kahimba apokee heshima ndogo sisi ambayo tunampa, tunafahamu kwa muda ambao amekaa chuo hiki anastahili zaidi. Na nafahamu kwenye hili tukio kulikuwa na teta na kamati ya maandalizi wameandaa labda na zawadi kidogo. Profesa Kahimba, chochote ambacho management anaweza kukupa ni kusema tu asante, lakini kidogo hakiendani na mchango wako katika uongozi wa chuo chetu. Unastahili zaidi. Na lingine, mimi nikiri kwamba nilivyopata taarifa hata kabla ya tangazo la Profesa Kahimba kuteuliwa kwenda Temdo kuwa DG, nilikumbuka maneno ya Prince Charles. Nadhani tunamfahamu Prince Charles. Niulize nani?
Chale, Prince Charles unamfahamu? Namuona anakunywa bia tu, kwa hiyo nikasema nimshtue kidogo. Prince Charles ni mtoto wa Malkia wa Uingereza ambaye ndo sababu ni mtoto wa kwanza, ndo anatarajiwa kama Queen ataamua kustaafu au basi bahati mbaya akafariki, ndiye atakuwa mrithi wa cheo cha mfalme wa Uingereza, atakuwa amekuwa sasa ni mfalme au king. Kwa hiyo kuna kipindi waandishi wa habari walimuuliza Prince Charles, utajisikiaje siku mama yako akifariki? Jibu lake lilikuwa kwamba itakuwa siku ngumu kwangu, kwa sababu kwanza itakuwa ni siku ambayo nimempoteza mama yangu, kwa hiyo itakuwa ni siku ya huzuni. Lakini upande mwingine ndio siku na mimi nitakuwa nimetangazwa kuwa mfalme wa Uingereza. Kwa hiyo kutakuwa na element ya furaha. Kwa na mimi nilivyopata hizi taarifa nilikuwa kwenye mazingira hayo ya Prince Charles. Kweli nilipata maumivu kwamba nampoteza msaidizi wangu ambaye ni imara sana. Lakini vile vile kwa muda ambao nimemfahamu Engineer Kahimba, muda ambao tumefanya naye kazi, yalikuwa vile ni matamanio yangu kwamba basi ikipendeza mamlaka za uteuzi wakamuona kwa uchapakazi alionao, anaweza vile vile akalitumikia hili taifa kwa ngazi ya juu zaidi. Kwa hiyo kwa kuteuliwa kwake yeye kwenda kuwa mkurugenzi mkuu wa TEMDO, kwanza sisi kama chuo na mimi kama mkuu wa management, kwamba una msaidizi hapa ambaye mamlaka kuu kabisa ya nchi ya uteuzi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akaona akasema huyu anafaa nimpe kazi aende akaifanye. Nikadhani ni heshima kubwa kwa chuo chetu, heshima kubwa kwa mimi mwenyewe, lakini heshima zaidi kwa yeye Engineer Kahimba. Kwa hiyo upande huo nikasema ni kitu chema. Kwa hiyo nikarudi kwenye mawazo ya Prince Charles, nikawa really na mixed feeling. Lakini niseme mimi nilifurahi na hata alivyotangazwa kuteuliwa kwenda TEMDO, mshika mkono kamwambia kajipe moyo, haya aliyokuwa anayafanya kwa chuo chetu.
Akahanga emyaka 2 mihango. Omuhango muhango gutegeka.
Kwa nikajua ataenda kuitumikia nchi yetu katika hiyo nafasi. Na baadhi ya wasaidizi kwenye serikali waliniambia hivi, Kahimba, waliniambia tunajua anafanya kazi nzuri SUA, na wakaniambia wewe sisi tungekuuliza kama utamtoa wewe huwezi, lakini kwa sababu ya kazi nzuri anayofanya imeamuliwa sasa ateuliwe aende TEMDO, kwa sababu ile taasisi ndogo lakini ni taasisi mkakati, hasa tunapoelekeza nchi yetu kwenye ujenzi wa uchumi wa viwanda. Wakati Mwalimu Nyerere anaanzisha hizi taasisi, sister institutions, ukianzia Tume ya Sayansi yani COSTECH, TIRDO, TEMDO na CAMARTEC. Hizo zilijengwa, zilianzishwa na Mwalimu Nyerere kati ya mwaka 76 na 86. Ukiangalia sheria za hizo taasisi karibu zote ziko kwenye hicho kipindi, kama taasisi mkakati za kuibadilisha hii nchi yetu kutoka kwenye huu uchumi wa malighafi kwenda kwenye uchumi ambao utakuwa uko kwenye technology. Bahati mbaya katikati pale tulilegalega, hizi taasisi kidogo zikayumba, lakini sasa kwa msukumo mpya wa serikali yetu wa kuijenga hii nchi katika msingi wa science and technology, ndio maana wameona TEMDO sasa itafutiwe mtu makini zaidi wa kwenda kuisimamia. Na Kahimba anaweza asituambie hapa, lakini mimi nafahamu mwaka jana serikali ilitoa fedha kwa ajili ya TEMDO wanunue vifaa vipya, lakini vile vile waboreshe mazingira ya kazi. Zile fedha baadhi walishindwa kuzitumia zikabaki, ndio maana serikali ikasema hapo kuna tatizo la kiuongozi. Kwa hiyo utafutwaji wa Kahimba na uteuzi wake kwenda kwenye ile nafasi ni uteuzi wa kimkakati. Kwa hiyo sisi ambao alikuwa mmoja wetu ameenda kule, nadhani mimi niwaombe tumuombee, tumpe encouragement. Lakini kikubwa ambacho alivyorudi, alivyokwenda kuripoti akarudi, akaja akanambia workshop za TEMDO leo zilivyo zina vifaa ambavyo na alikiri vingine alikuwa hajawahi kuviona.
Vipya ambavyo serikali imenunua. Kwa hiyo mimi nikadhani itakuwa nafasi nzuri sana kwa chuo chetu ambacho nacho anakifahamu, na bahati nzuri alikuwa kwenye idara yetu ya engineering ambayo mapungufu yake anayafahamu. Kwa mimi nikamuomba kwamba basi awe daraja la sisi kushirikiana na TEMDO na tukatumia vile vifaa ambavyo alionavyo, na sisi huku tuna wabobezi, inawezekana tuna upungufu wa vifaa,